Namba 8 au namba 6 ambayo inatawanya pasi uwanjani, kiungo mchezeshaji katika shughuli za hapa na pale.
Kiungo mchezeshaji, yeah. Midfield kisheti.
Ehe, umeona bwana eh? Kikubwa zaidi kwako GM, tuanze kwanza wakufahamu kwa majina kwa faida pia.
Aisee, kwa majina naitwa Emmanuel Jacob Kasianju. Ndio.
Okay, tayari kijiji kimeitika na mambo yamekuwa ni mazuri kabisa. Tutegemee kuona hiki kijiji hapa katika kata ya Mwasenkwa kuwa endelevu.
Of course. Unajua kama mwenyekiti alivyosema wa Tulia Trust Village kwamba hii idea ilikuja wakati tunakaa kuwaza ni jinsi gani tufanye Tulia Trust Village, amini Tulia Trust Street Talent Competition. Kwa tulivyokuwa tunawaza kwamba wale wasanii ambao wanakuja kushiriki kitu gani cha ziada tukifanye. Kwa tukaona kwamba tuje na hii issue ya Tulia Trust Village. Sasa ilikuwa ni initiative ambayo ilikuwa ni temporary, lakini sisi plan zetu ni ku make sure sasa kwamba baada ya kumaliza, kwa sababu leo ndo tunafunga hii Tulia Trust Village ni kwa mwaka huu, lakini sisi our plan kwa mwaka huu ambao tunaingia kwa maana 2025 tunataka tukatengeneze sasa kijiji ambacho kitakuwa ni cha moja kwa moja, kwa maana hata shughuli zetu zote ambazo tunazifanya taasisi nje ya hizi initiatives ambazo tunazifanya kila mwaka kama Mbeya Tulia Marathon, Tulia Traditional Dance Festival, hizi Tulia Street Talent Competition na vitu vingine vyote tunavyofanya, mfano initiatives za community assistance mpaka kwenye community economic empowerment. Tutatengeneza kijiji ambacho tutakuwa tuna showcase hizi shughuli zote kwenye hicho kijiji ambacho kitakuwa ni cha moja kwa moja. Sasa achana tu na hii, kwa sababu hii tumeitengeneza setup tu ya muda huu. Sasa nadhani unaweza ukaona jinsi gani na timu ya vijana ambao wako vizuri.
Hongera sana.
Asante sana. Na vijana ambao wana uweredi, unaweza ukaona hii setup na hizi vurugu zote tunazozifanya ni kitu cha muda mfupi tu, lakini plani zetu ni kuhakikisha sasa 2025 tutajaribu kucheki na wadau wengine ambao watakuwa wameonyesha kwa namna moja au nyingine kuvutiwa, especially kwenye shughuli ambazo tunazifanya. Kama watakuwa tayari, basi tufanye kazi kwa pamoja, kwa maana ya kufanya partnership kwenye kutengeneza kijiji sasa cha moja kwa moja.
Swali la mwisho na la kufunga kabisa, wadau mbalimbali hususan wadau wa filamu wameona kijiji jinsi kilivyo, uhaba wa location umekuwa ni mkubwa, inawezekana Mbeya, wakawa na maoni kwamba wanatamani wafanye jambo kwenye kijiji cha Tulia Trust Village. Go ahead, iko kwako sasa. Je, ni ruksa au?
I say ni ruksa. Kama mnavyojua taasisi yetu ipo chini ya mama ambaye amekuwa na mwamko mkubwa sana kwenye kusapoti sanaa, na ndio maana mnaona kwamba initiatives kama hizi zinakuja kutokana na sisi chini ya maono ya mkurugenzi wetu. Bado tunawaza kuangalia ni jinsi gani tutaendelea kuinua vipaji pamoja na sanaa kwa ujumla. Ndio maana tuna kijiji kama hiki. Kwa hiyo ni ruksa, tunawakaribisha wafike ofisini, tutawapa taratibu, na nadhani sasa kwenye ile plani hata ya kutengeneza kijiji kile cha moja kwa moja, tutachukua maoni kutoka kwa wadau tofauti tofauti pamoja na especially wa sanaa, wasanii, kuangalia sasa tutengeneze kijiji chenye vitu vya aina gani, kwa sababu sisi tumetengeneza kijiji kutokana na sisi tunavyoona kwamba ni sawa, lakini wenyewe kama wasanii wanaweza wakaja na ideas kwamba jamani, tunaomba bwana, ongezeni vitu fulani, punguza vitu fulani, basi tunakaribisha maoni kuelekea kwenye kutengeneza kijiji cha moja kwa moja hiyo 2025.
Asante sana Mr. Emmanuel.
Asante sana.
Tunashukuru sana.